Kijana mmoja kutoka Geita amejipatia umaarufu kwa kujihusisha na kazi isiyo ya kawaida, kuokoa nyuki. Jina lake ni Athmani Ramadhani, na shughuli yake ya kipekee ya kuwalinda wadudu hawa imevuta hisia za watu wengi. Geita ni mkoa wenye historia ya utajiri wa madini, lakini pia sasa kuna kijana ambaye kazi yake si uchimbaji wa madini bali kuokoa nyuki. Huyu ni Athmani Ramadhani, kijana ambaye anajulikana kwa umahiri wake wa kukamata nyuki kwa mikono yake bila kutumia vifaa vyovyote vya kujikinga. Athmani anadai kabla ya kuwaokoa wadudu hao amekuwa akiwaangalia hali ambayo wanayo kabla ya kuanza kuwaokoa.
Kwa muda huu au kipindi hiki ambacho tunacho sasa, ni kwamba ni kipindi ambacho makundi hayaleti vurugu, sio kile kipindi ambacho makundi yanaleta vurugu, na hawa hawajachokozwa. Ina maana mimi nilichokuja kukifanya ni kuokoa, kwa hawa wanatafuta makazi ya kukaa. Endapo sijafika mimi, kwa sababu sehemu kama watoto kama kundi lipo sehemu na watu wazima hawajachukua uamuzi wa kuwaita wataalamu au kuwazuia watoto au kuwastopisha watoto wasifanye vurugu zozote maeneo hayo, yanaathiri watoto na jamii kwa ujumla. Lakini ninapoitwa au sehemu yoyote ile ambayo niliitwa nikalishughulikia hilo tatizo, hawajai kuleta vurugu.
Kwa Athmani, nyuki sio wadudu wa kutengeneza asali, bali ni hazina kubwa inayosaidia kutunza mazingira. Anasisitiza kwamba nyuki wana mchango mkubwa katika uzalishaji wa mazao na usawa wa mfumo wa kiikolojia.
Nyuki ni hazina, tumerisishwa tuwarisishe. Mtu unapoona kwamba nyumbani kwako kuna nyuki, inawezekana ni baraka au ni baraka. Umetafuta kitu chochote cha kufanya, ona kipato hakiji nyumbani, lakini Mwenyezi Mungu anakuletea wadudu kwamba ukumbuke kwamba unaweza ukafuga nyuki na ukapata manufaa kupitia hawa wadudu. Lakini kingine ni kwamba abidi tuwahifadhi. Kimfano kama vijana wenzangu, njoeni ili muweze kuwatunza hawa nyuki ili waweze kuwaletea kipato. Unaweza ukaanza na mzinga mmoja, mwakani unakuja mizinga miwili, hatimaye ukafika mizinga ambayo unayotaka wewe mwenyewe.
Katika jamii inayotegemea kilimo na mifugo kama chanzo kikuu cha uchumi, Athmani Ramadhani amekuwa mfano wa kuigwa kwa kuonesha jinsi gani tunaweza kuishi kwa kuheshimu mazingira yetu na viumbe wake bila ya kutumia nguvu wala vurugu.
Ni sahihi, huyu mdudu ni rafiki lakini pia ni adui. Endapo kimchokoza, hata hapa nikimchokoza, nikiwaminya, ina maana mimi nishaonesha uadui kwao kwamba nahitaji kuwaathiri. Kwa lazima na wao wakisikia harufu ya mwenzao, ina maana wataanza kureact, wataanza kufocus ni kitu gani ambacho kimefanyaje, kimetokea. Mimi hapa nimewaokoa, lakini pia mwanadamu kama mwanadamu, lakini ana ile sense ya hofu. Sasa na wao pia wanaangalia, ukitoa ile sense ya hofu basi wanashambulia.
Na je, jamii inamchukuliaje Athmani katika shughuli yake ya kuokoa viumbe hao?
Justin Simbila, mkazi wa Bomani hapa Geita. Kwa kweli nimeona jambo la ajabu sana tangu nizaliwe miaka kadhaa iliyopita kuona nyuki anashikwa live mkononi. Nimezoea kwenye ngoma ngoma tu, masuala ya ngoma watu wamevaa kienyeji, lakini sasa nimeona ajabu sana kijana mdogo kama huyu hapa kushika nyuki bila wasiwasi wowote.
Lucas Silvester, mkazi wa Msala Road, Geita. Sijawahi, ndo mara yangu ya kwanza kumwona mtu ameshikamata nyuki kama alivyoshikilia yeye, ndo mara yangu ya kwanza. Wanang'ata, na kuna kipindi tulishawahi kwenda kuvuna asali. Mara nyingi sisi tulikuwa tunaenda usiku kuvuna, tunaenda na moto. Kwa hiyo tunawawekea moto, wanahama. Ukishahama hivi tunaanza kuvuna zile asali.
Hadithi ya kijana anayepigania kulinda urithi wa asili kwa njia ya kipekee. Athmani Ramadhani ni mlinzi wa nyuki kutoka Geita. Ameonyesha kwamba kila mmoja wetu anaweza kuwa mkombozi wa mazingira kama tutachagua njia sahihi. Tutaendelea kufuatilia jitihada zake katika uokoaji wa nyuki. Kutoka hapa mkoani Geita, mimi ni Joel Maduka.